Banana Republic. Thanks.
Members of the Kilifi County Assembly have adjourned House business following the arrest of their colleague Harun Tete, the MCA for Shimo La Tewa. Led by Ganze Ward MCA Karisa Ngirani and his Mariakani Ward counterpart Martha Koki, the MCA says their colleague was taken into custody on Friday and efforts to have him released have been futile. According to the police, Tete is being held in connection with the death of one person who was attacked by goons during a land reclamation exercise in Mtwapa in March. Kilifi County Criminal Investigation Officer David Siele has confirmed that the MCA will be charged with manslaughter.
Sababu ambazo zimetufanya tufunge hili bunge ni kuruhusu waheshimiwa na leadership yote ya Kilifi County kushughulikia jambo lile, tuhakikishe kwamba mwenzetu Mheshimiwa Haron Tete ameachiliwa korokoroni.
Tumefunga bunge letu ili kwenda kuunga mkono na kuwa na mwenzetu ambaye sasa hivi amekuwa korokoroni pale Shimo la Tewa, kutaka kujua ni nini kinachoendelea.
Hatuwezi kuzungumza sana, ni tunataka kuangalia kama wale wa vyombo vya kisheria wanaenda kulingana na sheria.
Wakati hii fence ilipovunjwa mara ya kwanza, tulihandle hiyo kesi na DCI, wakamalizana nao, wakaandikiwa barua na museum kama hii mahali si ya museum, ni private property. Huu Tete na vijana wake walikuja wakasaini hapo police station.
Vita zimeanza, hakuna mtu wa museum aliyokuja kwangu akasema hii shamba ni yao, isipokuwa ni Tete ndo anasema hii shamba ni ya museum.
Ikiwa hii shamba ilienda miaka 2 iliyopita, historia ambayo iko hapa ni ya 1935 na ilikabidhiwa serikali miaka hiyo, hata kabla Kenya haijapata uhuru. Kwa hivyo waliopata title deed miaka 2 iliyopita, mimi nasema serikali na yeye watapambana.
To Malawi, where there is no breakthrough in the search for the Malawian military aircraft that went